Karibu tena mpendwa katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tutakuwa na somo linalosema ujumbe wa kilio kikuu, ujumbe wa kilio kikuu. Basi tuombe. Asante Baba na Bwana wa mbingu na nchi, umetujalia neema hii tena ya kuweza kulijifunza neno lako takatifu. Twaomba Bwana ukatupe nguvu ya kuweza kulielewa, hata atakayelisikiliza Bwana likamsaidie zaidi akapate kuona uzima wa milele. Katika jina lako naomba na kushukuru, amina. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 18 ni kitabu ambacho hapo ndipo kiini cha ujumbe wa kilio kikuu wa malaika wa Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18. Kazi ya malaika huyu inakuja kwa wakati unaofaa kuunganisha nguvu na kazi kubwa ya mwisho ya ujumbe wa malaika watatu, kwani inapanuka katika kilio kikuu. Utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu unapanuka zaidi katika ujumbe wa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo sura ya 18. Lakini je, watu wa Mungu wamejiandaa kusimama katika saa ya kujaribiwa itakayowajia hivi karibuni? Mjumbe wa Mungu anasema, na aliona nuru kubwa ikiwa juu yao, na waliungana kutangaza bila woga ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu. Maandiko ya awali ukurasa wa 277 aya ni ya kwanza. Huu ndio ujumbe wa Eliya watatu ambao ni sauti ya mtu aliye nyikani akileta ujumbe wa malaika wa nne na ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18 ambao ndio ujumbe wa leo katika kizazi cha mwisho. Malaika huyu anawakilisha mchakato wa kanisa la mwisho, yaani mchakato wa saa 11. Swali, malaika wa nne alikuja lini? Malaika wa nne alikuja katika mkutano wa baraza kuu la mwaka 1888, lakini alizimishwa na viongozi na sasa anarudi kwa nguvu kuu. Malaika huyu wa nne anatafuta watu waliobadilika kitabia na kuruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika ndani ya mioyo yao. Mchakato huu wa ujumbe ulianza mnamo mwaka 1888, ambapo katika mwaka huu bila shaka wengi wanafahamu kwamba ni mwaka ambao ujumbe wa haki wa kutolewa haki kwa imani uliweza kutolewa, ambapo wajumbe wawili L.J. Waggoner pamoja na Alonzo T. Jones katika kikao cha mkutano mkuu wa Minneapolis cha mwaka 1888 ulikuwa ni ufunuo wa Yesu kwa watu wake ambao wangetokea kuwa waaminifu kwa amri za Mungu. Ujumbe huu ulileta mpasuko kanisani, wapo walioupinga, lakini wachache ndio waliouamini. Mvua za masika zitahubiriwa chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Nuru ya utukufu utakaoangaza dunia itatokea wakati malaika wa Ufunuo 18 anapoungana na malaika watatu wa Ufunuo 14. Ujumbe huu utaambatana na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Utaambatana na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Malaika wa Ufunuo 18 anasema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Hapa tunasoma Ufunuo 18 mstari wa kwanza.
Ujumbe wa anguko la Babeli uliotangazwa na malaika wa pili wa Ufunuo sura ya 14. Hapo ukisoma Ufunuo 14 pale ambapo malaika anazungumzia anguko la Babeli, ujumbe wa malaika wa pili unarudiwa tena kwa nguvu kuu wakati wa mvua za masika, yaani unarudiwa na malaika wa Ufunuo 18. Uasi wa Babeli hapa ni uasi wa makanisa yote yanayokataa kweli za ujumbe za malaika watatu, ikiwemo na SDA iliyoasi. Tunapaswa kulia hasa kwa sauti ya juu juu ya machukizo yaliyoingia katika makanisa tangu mwaka 1888. Turudi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8, tunasoma: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Hicho ni kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa 4. Lakini hii ni nukuu kutoka kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 603 aya yake ni ya kwanza. Lakini katika andiko hili tangazo la anguko la Babeli kama lilivyotolewa na malaika wa pili wa Ufunuo sura ya 14 litarudiwa na kufunuliwa zaidi katika makanisa yanayounda Babeli tangu ulipotolewa mnamo mwaka 1888. Katika Pambano Kuu ukurasa wa 603 aya ya pili na nukuu, mjumbe wa Mungu anasema, hali mbaya ya ulimwengu wa kidini imeelezwa hapa. Kwa kila kukataliwa kwa ukweli, akili za watu zitakuwa nyeusi, mioyo yao kuwa na ukaidi zaidi, mpaka wamezama katika ugumu wa ukafiri. Kwa ukaidi maonyo ambayo Mungu ametoa, wataendelea kukanyaga moja ya maagizo ya amri za Mungu, mpaka wameongozwa kuwatesa wale wanaoiona kuwa takatifu. Kristo amechukuliwa bila uzito katika dharau iliyowekwa juu ya neno lake na watu wake. Kadiri mafundisho ya umizimu yanavyokubaliwa na makanisa, kizuizi kilichowekwa juu ya moyo mwovu kinaondolewa, na mapato ya dini yatakuwa vazi la kuficha uovu na kuwatisha sana. Imani katika dhihirisho za kiroho hufungua mlango wa roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo mvuto wa malaika waovu utarisiwa katika makanisa. Lakini swali la kujiuliza, nini maana ya Babeli kuwa makao ya mashetani katika huu ujumbe wa malaika wa nne, yaani ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18, kwamba nini maana ya Babeli kuwa makao ya mashetani? Katika Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza, kilio kikuu kinaongeza onyo kwa watu wa Babeli kwamba wanakuwa hema karibu na kukaliwa na mashetani, yaani wanakuwa mwili mmoja na shetani. Hapa Babeli kwa uhalisia ni jina la mwanamke wa Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Lakini mwanamke katika unabii huwakilisha kanisa. Kuna mwanamke safi na kahaba. Kahaba ni kanisa lililopotoka, kama lilivyo kanisa la Mungu ni moja. Kama lilivyo kanisa la Mungu ni moja, ndivyo ilivyo kanisa kahaba ni umoja wa makanisa yaliyoasi kweli ya Mungu, Roma ikiwa kiongozi wa yote.
Lakini katika huu ujumbe tunasoma kwamba anasema, kwa kuwa mataifa yote na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hapa Mungu anafunua kuwa mataifa, yaani nchi zote duniani, mataifa yote yamemkubali Ibilisi. Ndiyo maana injili ya milele inakwenda kwa kila taifa, kwa sababu watu wameongozwa mbali na Kristo, kuwahubiri wakao katika kila taifa, lugha na jamaa. Lakini kwa nini wafalme wa nchi wamehusishwa? Ni kwa sababu wamezini na kahaba, yaani wameunganika na mafundisho ya Rumi kuwa na kuwa mwili mmoja. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Kwa hiyo kila taifa, yaani kila nchi hapa duniani itakuwa sehemu ya kanisa moja la ulimwengu, serikali moja, bila kujali wanachoamini. Iwe ni Mkristo, iwe ni Muislamu, iwe ni Mbudha, iwe ni mnani, wote wataunganishwa katika fungate moja la kanisa moja la dini moja ya kiulimwengu. Kwa hiyo hivyo viongozi wa serikali wanapaswa kuonywa, kwani wanaandaliwa bila kujua. Lakini onyo la kutoka Babeli linarudiwa na malaika wa Ufunuo 18. Hapa ni onyo la wazi kujitenga na makanisa yaliyo ya Babeli. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa mtu yoyote atabaki Babeli, hataweza kushiriki utukufu wa malaika huyu wa Ufunuo 18. Lakini pia hataweza kupokea mvua za masika katika utangazwaji wa ujumbe wa malaika watatu katika saa hii ya mwisho. Hataweza kupokea mvua za masika. Lakini kwa nini Mungu anawaita watu wake watoke Babeli? Lengo lake anataka kuwaokoa watakaotii sauti yake, kuwaepusha na mapigo yaliyoandaliwa kwa ajili ya Babeli. Ni kama vile Lutu alivyookolewa katika mji muovu wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo yeyote anayefundisha kubaki katika makanisa yanayounda Babeli, ni dhahiri hiyo ni roho ya shetani inayohafifisha ujumbe wa malaika wa Ufunuo sura ya 18. Kwa hiyo wanaobaki Babeli watapepetwa na Kristo kutoka mbinguni. Wote wanaobaki Babeli watapepetwa na Kristo kutoka mbinguni. Wote watapepetwa. Kwa hiyo licha ya kwamba ujumbe kwa ajili ya angamizo la Sodoma na Gomora uliweza kutolewa katika kipindi kilichokwisha kupita, mtumishi wa Mungu Lutu alivyoonywa na kutoka katika hiyo miji miovu, ndivyo ujumbe huo utafanana na ujumbe huu wa saa ya mwisho ya kuwaita watu watoke katika Babeli. Kwa hiyo hata kama Lutu angelibaki, kwa sababu mji huo ulikuwa ni muovu, maangamizo yangeliweza kumwathiri. Lutu angeliweza kuangamia katika hiyo miji miovu. Ndiyo maana Bwana alikusudia kumtoa mtumishi wa Mungu Lutu ili maangamizo yaweze kuwafikia wote waliopuuzia ujumbe wa kutoka katika miji ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo hata katika ujumbe huu wa kuwaita watu watoke Babeli katika mafungate mbalimbali, makanisa yote yanayounda Babeli, ni lazima watu waonywe waweze kutoka. Na yeyote atakayebaki, kwanza tumeona hatapokea mvua za masika, lakini kingine maangamizo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya Babeli ni lazima na yeye yatamfikia. Lakini kwa nini Biblia inasema ili msishiriki dhambi zake? Kwa nini Biblia inasema ili msishiriki dhambi zake? Katika ujumbe wa malaika wa Ufunuo 18 nimesema Lutu licha ya kuwa mwaminifu asingetolewa Sodoma na Gomora, angeangamia pamoja na watu waovu. Kwa hiyo Bwana anataka watu wake wajitenge kabisa na mifumo iliyoasi ya Babeli. Basi kufikia hapo, Bwana akubariki katika jina lake, amina.